Sasa nyinyi mnatakaje? Kwa sababu unajua ya mambo msiyachukulie madogo madogo, yanaweza kama makubwa haya.
Baba, sikia tukwambie kitu. Sisi tumeshakubaliana. Au unasemaje rafiki yangu?
Ni sawa tu, kwani tunafichaficha nini bana?
Sababu mimi nilikuwa nataka mimi ili jambo tulifanye liwe la siri. Sawa, tulifanye na kulikamilisha, lakini iwe siri. Sasa naona kama nyinyi mnataka kulianika tena kila mtu iweze hapa mtaani, mambo si yatakuwa mengi hapa.
Vitu vya siri vina mwisho bwana, hutaki kutuchanganya na sisi. Wanataka ukaoe huko nje, si utuache hapa tunachachia
Sasa unajua nini? Yaani kwamba najaribu kuwaza. Nyinyi ni marafiki ambaye mnafahamiana muda mrefu. Alafu tena nimpelekee hizi story mke wangu. Yaani najaribu kuvuta hiyo picha, yaani naangalia hapo inawezekanaje, ndo bado sijaelewa.
Sasa wewe huyo mke wako sisi ndo tunataka tumjue na sisi atutambue kwamba ni wake wenzake.
wenzake.
Tatizo ni nini? Ni marafiki. Kwanza nyinyi wenyewe mko tayari, mmelikubali?
Tupo tayari.
Mke wangu, karibuni jamani. Karibuni. Eh bwana wewe, mbona makelele mengi kuja wageni hivi?
Karibuni, sio wageni yule, nataka muone wageni.
Karibuni, piteni. Piteni, piteni.
Karibuni.
Mke wangu sasa mmoja akae hapa. Wewe tena ndo kae hapa. Na tena ndo kae. Ndio. Mimi mizigo namna hii.
Karibuni. Ah, kuliko kuniletea viboko ndugu yangu, sielewi ndugu zako nani zako.
Sasa mke wangu kwanza habari za hapa. Wewe punguza kidogo.
Zako mbaya.
Hawa bwana mimi namwambia sasa.
Sasa kwani mbona unamuogopa?
Hata
Si tumetoka huko tumekubaliana au?
bwana mke wangu bwana, mimi naomba nikwambie vizuri. Hizi taarifa hizi, hii shughuli hapa imekaa wazi. Hizi taarifa hizi bwana, mbona nitukufikizie vizuri. Hivi namwambia nani? Yaani ni kwamba hawa ndo wale mabibi ambao nimenani wale.
Mbona mabibi, ongea polepole, ongea vizuri, sisi sio
Hebu naomba uongee, unanijua vizuri. Naomba uongee, unyooshe maelezo. Usitaki unibabaishie maneno, usitaki ubabaifu.
Mbona kama umepigwa ganzi tena jamani na wewe?
Naomba uongee, hawa ni kina nani? Mmekuja mmepakatana kama hivyo, mmenijazia kochi langu nzi. Naomba unieleze kina nani?
Yaani hawa ni nani wale madada wawili
madada wa wapi?
yaani hawa mimi ni yani hawa mimi na mimi unajua
Toke huko tuite madada.
Hebu naomba uongee.
sawa mke wangu ujue wewe, yani kwa vile wewe nilisema wewe labda hujapata mtoto.
Ehe.
Kwa hiyo sasa nimeamua kumchukua huyu hapa. Sasa kwa sababu huyu hapa huyu hapa tayari, yani kwamba tayari ana mimba sana rafiki yake.
Oi.
Kwa hiyo ndio tumekubaliana hawa wote, mtu na rafiki yake. Wao wenyewe ameniambia kizuri kula na ndugu yako cha pekee yako yani.
Vizuri kuna ndugu yako. Hivyo una akili timamu wewe? Kwa kama mimi sizai, ukaenda kuwachukua wanawake waje kukuzalia. Umewapima kama wana vizazi au wanazaa? Kuzaa ni majaliwa ya Mungu. Kumbe mwanaume huna akili eh? Nyinyi ndio wanaume ambao mnashikiwa akili na watu huko. Mke hazai, mke hazai. Naomba ni kabla hayajanipanda, naomba hawa viboko unitolee nje.
Ni sasa mbona mnisaidie?
Yaani na wewe unasema kitu gani? Naomba usinipandishe shetani yangu. Naomba utoke nao nje sasa hivi.
Babu, mbona umekausha?
Laxy!
Sasa
Laxy, unanijua vizuri. Naomba watoe nje.
lakini nishawaoa sasa.
Naomba watoe nje.
Hapa hatutoki.
Mama, sisi wenyewe tuna vyeti.
Hatutoki. Dada.
Dada zangu, hii hizo ni nyama tu. Yaani hizo ni nyama kuitishi kwa hiyo. Yaani kumbe hamjui vizuri dada zangu.
Dada, njoo taratibu tena ukome.
Wewe tulia.
Huyu mkongozi hajawaambia vizuri. Mimi ni nani kwake?
Tuna amesema wewe ni mke wake na sisi tuna
Hajawaambia vizuri. Mimi ni mke wake.
Nani?
vyeti vya ndoa.
Nafunga mlango.
Tulia.
Unafunga we.
Naomba tulie.
Nataka nifunge mlango.
Stop kadi tatu dakika.
Ufunge magonda. Yaani nyinyi mmekalia kuti kavu. Yaani mnacheza na mimi.
Jamani nani huo?
Baba.